Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Leo ni Dominika ya pili ya kipindi cha Majilio. Tafakari yetu tunaipata katika kitabu cha Nabii Baruku sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 9. Hilo ni somo la kwanza. Na somo la pili tunalipata katika waraka wa Mtume Paulo kwa Filipi sura ya kwanza aya ya 3 hadi ya 6, aya ya 6 ya 8 hadi ya 11. Injili tunaipata katika Injili ya Luka sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 6. Na leo katika Dominika hii ya pili, kanisa linawasha mshumaa wa pili ambao mshumaa huu umepewa jina la mshumaa wa Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo ni Jumapili ambayo imebeba uzito na anayetoa ujumbe katika siku ya leo ni Yohana Mbatizaji. Tuanze na somo la kwanza. Tunakutana na Nabii Baruku. Nabii Baruku alikuwa ni mwanafunzi wa Nabii Yeremia. Alikuwa ni katibu wake. Alikuwa akiandika habari zote za Nabii Yeremia ambazo alikuwa ametumwa na Mwenyezi Mungu. Nabii Yeremia awaambie wana wa Israeli katika kupotoka kwao, katika dhambi zao, walipomwacha Mwenyezi Mungu wakaamua kuambatana na mataifa mengine. Dhambi hiyo iliwapeleka katika suala zima la utumwa, utumwa wa Babeli. Wakateseka sana. Watu wa Babeli wakawafanya kuweza kuwa ni kituko kioja. Wana wa Israeli wakaambiwa na wale wa Babeli kwamba waziimbe nyimbo za Mwenyezi Mungu. Ndipo walipogoma wakasema, tutaimbaje nyimbo za Mwenyezi Mungu katika nchi ya kigeni? Nabii Baruku anakuja akiwapatia neno la matumaini kwamba baada ya mateso yao na baada ya kufanya toba kubwa kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anarudi kuja kuwakomboa. Ndio maana anasema, E Yerusalemu, vua nguo zako za matanga, vua nguo zako za huzuni, sasa uvae uzuri wa utukufu ambao unaotoka kwa Mungu, Mungu wa milele. Kwa maana yeye Mungu anadhihirisha nuru yake duniani kupitia wewe Yerusalemu. Na anaendelea anasema kwamba jina lako litaitwa na Mungu daima, na amani yake na utukufu wake na utauwa wake utakuwa pamoja nawe. Anawapatia neno hili, anasema, ondoka e Yerusalemu, usimame juu, tazama pande zote mashariki, uangalie toka machweo ya jua hata machweo yake, watu wanakusanyika kwa ajili ya neno la Bwana juu yako. Habari hizi zikaja zikatimia, wana wa Israeli wakaondoka wakarudi, adui zao wakabakia midomo wazi, kwa kuwa waliungama dhambi zao, wakaziacha njia zao mbaya, wakatembea katika maagizo ya Mungu. Na katika maagizo ya Mwenyezi Mungu walihakikisha kabisa kwamba mabonde yote ambayo yalikuwapo yakajazwa, na vile vile pia walitengeneza njia za Bwana katika maisha yao. Katika Injili tunakutana na habari njema ambayo inazungumza juu ya hali halisi ambayo wana wa Israeli walikuwa nayo katika nchi ile ambayo Yerusalemu iliambiwa kwamba iangaze, watu wa mataifa watakuja kuja kuona utukufu wa Mwenyezi Mungu. Wana wa Israeli walitenda pia dhambi. Katika nyakati hizi walizokuwa wametenda dhambi, hawakupelekwa tena katika suala zima la utumwa Babeli, bali dhambi ile iliyowapelekea katika nchi yao wao wenyewe wakawa watumwa. Warumi wakaja wakawatawala, wakalipa kodi, wakafanya mambo mengi sana kwa ajili ya serikali ya Kirumi. Ndio maana basi katika nyakati hizo ambazo Yohana Mbatizaji anakuja kuhubiri neno la Mwenyezi Mungu, anakuja, tunasikia watawala hawa ambao walikuwepo katika ile Luka sura ya 3 aya ya kwanza mpaka ya 6. Tunasikia kwamba Waisraeli walikuwa chini ya utawala wa Kaisari Tiberio, Pontio Pilato akiwa ni mkuu wa mkoa. Vile vile pia walikuwa wanatawaliwa na Herode. Watu hawa wawili, makundi haya mawili, utawala wa Kirumi na ule ufalme wa Herode ambao uliwapelekea watu kuteseka, kutokuwa na amani, kunyimwa haki zao, kodi, ushuru na mambo mengine mabaya kama hayo.
Iliwapelekea pia hadi viongozi wa kidini wa nyakati ambazo Yesu au Yohana Mbatizaji alikuwa anakuja kufanya huo utume, na wao pia kuweza kupotoka. Viongozi wa kidini kwa nyakati hizo walikuwa ni makuhani, ambao kwa namna ya kipekee kuhani mkuu alikuwa ni mmoja tu. Cha ajabu katika nyakati hizi za kisiasa hizo, hali mbaya, makuhani wakuu wakawa wawili. Maana yake hadi nyakati hizo viongozi wa dini ambao walipaswa kuweza kutoa neno la Mwenyezi Mungu waliingia katika mashindano ya kutafuta vyeo, waliingia katika swala zima la mashindano ya kutafuta pesa. Na ndio maana ili hawa makuhani waweze kuendelea kuishi wakawa na mahusiano ya karibu sana na Warumi ambao ni wapagani. Ndio maana wakatengeneza kundi la Masadukayo. Katika nyakati hizo mbaya, watu wa Mungu ambao walikuwa wanategemea neno la faraja kutoka kwa viongozi wao wa dini, hao viongozi wa dini wakawa wanakula mema ya nchi kupitia hao watawala ambao ni Warumi. Watu hawa wakakosa neno, unabii ukakatika. Katika hali hizo liliondoka kundi moja la makuhani ambao hawakutaka kuweza kujichafua na uchafu huu wa hawa makuhani wakuu. Wao hawa makuhani walienda jangwani, walipewa jina la Waesene. Wakiwa huko jangwani wakawa wanafunga, wakawa wanasali. Katika kuweza kukaa na kusali huko ndipo walipomchukua Yohana Mbatizaji ambaye naye alikuwa mtoto wa kuhani, baba yake akiwa Zakaria. Wakaenda naye huko jangwani. Akiwa huko jangwani wakamweleza na wakaona vile uchafu ulivyokuwa unafanyika kule Yerusalemu. Neno la Mwenyezi Mungu sasa, baada ya hawa makuhani wachache ambao ni Waesene wakiwa kule jangwani, neno la Mwenyezi Mungu linamjia huyu nabii Yohana Mbatizaji akiwa jangwani ili aje awaeleze hawa wana wa Israeli. Fundisho tunalolipata hapo, nchi inaweza kapita katika mateso na mahangaiko na makubwa sana kwa sababu ya dhambi za watu, kutokuwa waaminifu katika mambo ya Mwenyezi Mungu. Na hata viongozi wa kidini na wenyewe wakapotoka katika swala zima la kuingia katika rushwa, kujilimbikizia mali na madaraka, wakiwa wanapokea pesa nyingi kutoka kwa viongozi wale ambao ni watawala. Zaidi ya hivyo, Mwenyezi Mungu huwa anaacha kundi dogo chache sana ambao wanakuwa ni waaminifu, wanaondoka wanakwenda majangwani kwa ajili ya kukaa na kutafuta uso wa Mwenyezi Mungu. Huko majangwani ndiko Mwenyezi Mungu neno lake linakuja kwa wale watu wachache ambao wamefunga, wameamua kuachana na uchafu huu. Na ndio maana hadi katika kipindi kibaya Mwenyezi Mungu ana watu kama akina Yohane Mbatizaji ambao aweza kuongea nao katika swala zima la nchi, nchi iweze kurudi. Yohana Mbatizaji anakuja, anatoka majangwani, anafika katika nchi yote ambayo ilikuwa karibu na Yordani. Anaanza kuhubiri habari za ubatizo wa toba, toba ambayo inaleta ondoleo la dhambi kama ilivyokuwa imeandikwa katika chuo cha nabii Isaya. Habari za mahubiri yake zinawashitua watu wengi sana. Watu wanaacha shughuli zao. Kwa nini? Kwa sababu kwa Yohana Mbatizaji walimuona Mungu ndani mwake, waliona sauti ya Mwenyezi Mungu ndani mwake. Wanafika pale, anasema ni sauti ya mtu ambaye anayelia nyikani. Anatoa ujumbe, anasema itengenezeni njia ya Bwana. Tofauti na wale makuhani ambao wao walikuwa wamekaa Yerusalemu kwenye majumba mazuri, Yohana Mbatizaji alikwenda jangwani, alikuwa anakaa porini akiwa anatafakari neno la Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu akaongea naye huko. Mwenyezi Mungu hawezi kuongea na watu ambao wamekaa katika majumba ya starehe. Mwenyezi Mungu anaongea na watu ambao wamevua starehe zao, wameachana na mambo ya kidunia, wanaenda kukaa katika kutafuta uso wa Mwenyezi Mungu. Na ujumbe ambao anaotoa anasema itengenezeni njia ya Bwana. Katika nyakati hizo ambazo Yohana Mbatizaji alikuwa anaishi, mfalme ambaye alikuwa wa kidunia, mtawala, akiwa anakwenda sehemu kwenda kutembelea, watu wote walikuwa wanapaswa kuacha shughuli zao, kwa sababu kulikuwa hakuna barabara. Wanaanza kazi ya kutengeneza njia kwa ajili ya mfalme apite na magari yake. Hivyo walikuwa wanaacha shughuli zao, wanaacha kazi zao. Yohana Mbatizaji anakuja kwa sababu ni wakati wa Bwana kuja. Mfalme ambaye walikuwa wanamsubiri kwa muda mrefu anasema, ninyi badala ya kuweza kuandaa zile njia za kimwili, sasa itengenezeni njia ya Bwana, muingie ndani ya mioyo yenu. Na neno hili itengeneze njia ya Bwana, maana yake watu wanapewa wajibu wa kufanya, wasikae tu, watengeneze njia ya Bwana. Njia ya Bwana ina maana gani? Njia ya Bwana ina maana kwamba watembee katika mwongozo wa Mwenyezi Mungu, watembee katika njia ambayo Inapaswa maadili yao yafanane na zile taratibu za Mwenyezi Mungu. Watembee katika sheria za Mwenyezi Mungu, waache sheria zao mbaya na mienendo yao ambayo ni mibaya. Katika hali hii waache njia zao, njia za kwenda katika uzinzi, njia za kwenda katika ulevi, njia za kwenda kujilimbikizia mali, njia za dhuluma, njia za manyanyaso, njia za magomvi, njia za kila aina ya uchafu. Waache njia hizo. Kwa nini waache hizo njia? Kwa sababu ni katika njia ndipo mwanadamu huwa anauendea upumbavu na miguu yake ndiyo inampelekea kwenda kufanya mambo kama hayo. Lakini katika njia ya Bwana, Bwana akipita katika njia hiyo, mwanadamu atafika mbinguni. Na Bwana akipita katika njia hiyo, miguu ya Bwana ikipita katika njia hiyo, njia itabarikiwa. Yaani ndani ya moyo wangu nikiandaa njia ya Bwana, Bwana akipita ndani ya moyo wangu, mwili wangu utabarikiwa. Bwana akipita katika familia yangu, familia yangu itabarikiwa. Na ndio maana mpaka leo hii tuna baadhi ya watu ambao waliandaa njia za Bwana katika maisha yao, Bwana akapita. Watu hawa tunawaita watakatifu. Akina Yohana Mbatizaji alitengeneza njia ya Bwana, Bwana akapita. Leo hii amebakia kuweza kuwa kiongozi wetu. Alitengeneza njia ya Bwana akina Maria, Bwana akapita katika tumbo lake, anaitwa mama wa Mwenyezi Mungu. Yosefu alitengeneza njia ya Bwana, Bwana akapita katikati yake, anaitwa baba mlishi wa Yesu Kristo, na vilevile pia analiombea kanisa na mitume wengine wote waliotengeneza njia za Bwana. Kuna wengine walikataa kutengeneza njia za Bwana, majina yao hayajaandikwa na leo hii mpaka ni aibu tupu. Je, katika nyakati hizi ambazo hali ni mbaya sana za kiroho, tunashuhudia baadhi ya viongozi wengi ambao wenye mamlaka na madaraka wakiwanyanyasa watu wengi zaidi, hata wale ambao ni viongozi wa dini na wenyewe wanaacha njia ya Mwenyezi Mungu katika njia zao, wanaambatana na wao. Tunakosa watu muhimu wa kuweza kutoa neno la Mwenyezi Mungu. Je, wewe unatengeneza njia ya nani? Mimi na nyumba yangu, mimi na familia hii ambayo tuko nayo hapa, tutatengeneza njia ya Bwana. Tengeneza njia ya Bwana, Bwana apite. Anasema yanyoshe mapito yake. Amesema kila bonde litajazwa na kila kilima na kilima kitashushwa. Katika habari za Mwenyezi Mungu, mlima ni mahali pa Bwana. Ndio maana katika mlima Sinai Mwenyezi Mungu alitoa amri zake. Katika mlima ule, mlima Tabo, Bwana Yesu alipanda na mitume wake wale watatu, akageuka sura. Katika kila nyakati Yesu akitaka kuongea na Baba yake alikuwa anapanda mlimani. Mlima Sayuni ambao anasema kwamba wanaomtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele. Yaani mlima ni mmoja. Binadamu anapenda kutengeneza vilima vyake aweze kutambulika, aweze kuonekana. Anasema kwamba ukitaka katika maisha yako utengeneze njia zako, utengeneze kilima chako uweze kuonekana wewe, amesema yeye atavishusha. Tengeneza njia ya Bwana, usitengeneze njia yako ili Bwana apite. Usishughulike na maisha yako tu, Bwana apite katika maisha yako. Achana na mambo yako, achana na vilima, achana na kujiinua. Acha mlima wa Bwana usimame katika maisha yako, na Dominika hii Yohana Mbatizaji aweze kuwa kiongozi wako. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.